No, ilikuwa nadhani 97 96 ndio hilo jina lilikuja. Kwamba nilikuwa niko form 2. Siku moja niko nyumbani wakati wa likizo kama hivi, nadhani likizo ishaanza sasa hivi. Niko nyumbani nafagia uwanja tu pembeni hivi nyumbani kwetu, nafagia uwanja, akapita dada mmoja mzuri sana. Pita dada mmoja mzuri sana akanisalimia, zaka za kazi. Yaani unajua ilikuwa ni salamu, yani zaka za kazi, yani habari za kazi vile kama mtu anasema tu za asubuhi, sio za mchana hivyo.
Zaka za kazi. Alif.
Kwa hiyo alisema zaka za kazi, akawa ananisalimia. Yaani kazi yenyewe ndio nilikuwa nafagia pale uwanja. Kiukweli sikujibu lile swali. Yaani ile salamu yake sikuijibu, nibaki nikamwangalia, alafu nikaendelea kufagia kwangu. Sasa yule dada alikuwa mgeni, alikuwa nyumba ya pili. Alikuwa yeye pale kaja kwa ndugu zake, hakai pale, yeye anakaa si wapi huko. Alikuja kwa ndugu zake pale. Kumbe naye huko anasoma na aliambiwa ukitaka kama huko hapo ukitaka kusoma tuition, hapo nyumba ya pili kuna mtoto anaitwa Zaka, kamuuliza anasoma wapi yeye tuition ili wewe mnaenda wote.
Mwe mnaenda wote.
Sasa pale ndo alikuwa ananianza ili apate nafasi tuongee. Sasa mimi sikumjibu. Kile ambacho sikumjibu akahisi nimemringia. Akaondoka zake na hakunitafuta tena. Sasa mimi ile story ya yule, kwa sababu siku zilizopita unajua sana form 2 damu inaanza kuchemka chemka. Na mimi nilikuwa na washikaji zangu ambao tunasoma wote. Tulikuwa tunamjadili yule dada, bwana nyumba ya pili hapa kuna pisi imekuja. Unaona? Sasa baada ya kunisalimia nikaenda nimekutana nao tunapiga story. Bwana yule dada sikapita kanisalimia pale, fika pale zaka zaka. Sasa mimi najaribu kuiga sauti ya kike.
Ambapo alikuwa anasalimia.
Zaka za kazi. Sasa wale jamaa wakaanza kunicheka. Oh. Kwa hiyo kila wakiniona zaka za kazi. Ndio jina sasa lililokuja. Yaani ikawa sasa kila wakiniona wanajaribisha vile mimi nilikuwa najaribu ile sauti ya yule mwanamke. Zaka za kazi. Basi ikapita ile likizo ikaisha. Lakini kabla haijaisha yule kabla hajarudi kwao akawa ameshapata sehemu ya tuition na yeye akawa anasoma tena sio na mimi. Ila kuna siku kwa sababu alikaa likizo nzima tunakutana kutana kila siku, mwishoni tukazoeana. Akaja akaniambia, afu wewe ulinilingia siku ile wewe. Siku gani sasa mimi naweza kwa mimi siku ile mkusalimia pale ya kujua kama pale nilikuwa stand, yani nilikuwa kama nimeshikwa na mshangao, yani sikuelewa. Kwa hiyo akajua sio tu pisi.
Kwa sababu umeona mtoto wa kike.
Piskali.
Sio tu mtu wa kike.
Kuna kipindi.